Katika siasa za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, jina la Corneille Nangaa limepita katika nyanja tofauti, kutoka kuwa msomi wa uchumi, mtumishi wa Umoja wa Mataifa yani UNDP, na kuwa msimamizi wa uchaguzi mkuu, hadi sasa kuwa mmoja wa watu wanaoitikisa nchi hiyo kwa kiwango kikubwa. Mwanaume huyu ambaye aliwahi kuwa miongoni mwa watendaji wakubwa wa serikali, sasa anatajwa kuwa nyuma ya moja ya harakati za hatari zaidi zinazoendelea katika ardhi ya Kongo. Akiwa na historia ndefu ya kushika nafasi za juu serikalini, alifika hatua ya kuanzisha chama chake cha kisiasa kilichoitwa Action for Change, yani AFC, lakini hatua zake zilizoibua taharuki kubwa na uhusiano wake wa karibu na kundi la waasi la M23 ambalo hivi sasa linatajwa kuwa jeshi lake binafsi. Lakini vipi msomi wa uchumi alihamia kutoka kuongoza uchaguzi hadi kusimamia jeshi la waasi? Corneille Nangaa alianza kama msomi wa uchumi, alipata elimu yake kutoka chuo kikuu cha Kinshasa, na akiwa na uelewa mkubwa wa masuala ya kifedha na uchumi wa dunia, alijiunga na Umoja wa Mataifa kupitia shirika la maendeleo yani UNDP, ambako alifanya kazi kwa miaka kadhaa. Kupitia UNDP alihusika katika miradi mbalimbali ya maendeleo ya kijamii na uchumi nchini Kongo, jambo lilompatia uzoefu mkubwa wa utawala, na ndiye aliyekuwa kiungo kati ya mashirika ya kimataifa na serikali ya Kongo, akisimamia miradi ya maendeleo katika nchi iliyojaa changamoto za kisiasa na kiusalama. Uwezo wake wa kusimamia taasisi na kuelewa siasa za ndani ulimfanya kuwa mtu mwenye ushawishi mkubwa serikalini, jambo lilomfungulia milango ya nafasi kubwa zaidi. Mwaka 2015, Corneille Nangaa aliteuliwa kuwa rais wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, yani CENI, moja ya nafasi zenye ushawishi mkubwa nchini Kongo, na hii ilimpa mamlaka ya kusimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2018, uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa kati ya wapinzani wa Joseph Kabila na viongozi wa upinzani. Katika uchaguzi huo, Corneille Nangaa alisimama na hatimaye kutangaza ushindi wa Felix Tshisekedi kuwa rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Uamuzi huo ulizua sintofahamu kubwa, kwani upinzani ulidai kwamba matokeo hayo yalikuwa na mizengwe. Wapo walodai kwamba Nangaa alihusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba Tshisekedi anashinda ili kumaliza utawala wa muda mrefu wa Joseph Kabila. Lakini wakati watu wakidhani kwamba jukumu lake katika siasa za Kongo limeishia hapo, mambo yalibadilika ghafla. Baada ya kustaafu kwenye siasa za Kongo, Corneille Nangaa aliibuka na Action for Change, yani AFC, chama kipya cha kisiasa ambacho kilionekana kuja na ajenda tofauti. Alianza kujenga ushawishi mkubwa ndani na nje ya Kongo, huku akijitokeza kama mpinzani wa utawala wa Tshisekedi aliyechangia kumweka madarakani. Lakini hatua iliyotikisa Kongo ni pale alipogundulika kuwa Nangaa sasa alikuwa na uhusiano wa karibu na kundi la waasi la M23 ambalo linajulikana kwa mapigano yake dhidi ya serikali ya Kongo. Kwa muda mrefu kundi la M23 limekuwa likipambana na serikali likidai haki kwa jamii ya Watusi wa Kongo. Lakini sasa kulikuwa na mabadiliko makubwa ya M23. Haikuwa kundi tu la waasi, bali lilionekana kama jeshi binafsi la Corneille Nangaa. Ripoti mbalimbali zimeonyesha kwamba Nangaa alikuwa akilitumia kundi hilo kama silaha yake ya kisiasa na kijeshi, huku akipewa misaada ya kifedha na baadhi ya mataifa ya nje yenye maslahi katika siasa za Kongo. Sasa Kongo iko njia panda. Corneille Nangaa ambaye miaka michache iliyopita alihusika katika kuleta utawala wa sasa, sasa anatajwa kama mmoja wa watu wanaotaka kupindua serikali. Hapa lipo swali la kujiuliza. Je, anataka kuwa rais au ana ajenda nyingine ya siri? Wakati serikali ya Tshisekedi ikifanya kila juhudi kuhakikisha kwamba Nangaa na jeshi lake wanadhibitiwa, ukweli unabaki kwamba Kongo imeingia katika mgogoro mpya. Jeshi la M23 likiwa linazidi kuimarika na Nangaa akiwa nyuma ya harakati hizo, taifa linakabiliwa na changamoto kubwa ya usalama na utulivu wa kisiasa. Ikiwa hatua hazitachukuliwa kwa haraka, huenda Kongo ikajikuta katika mgogoro mkubwa zaidi wa kisiasa na kijeshi, na jina la Corneille Nangaa litakuwa miongoni mwa majina yatakayotajwa katika historia ndefu katika taifa la Kongo. Katika makala itakayofuata nitakuletea historia kamili ya jeshi la M23 toka lilivyoweza kuanza mpaka lilipopata nguvu na hatimaye kuwa jeshi tishio zaidi katika nchi ya Kongo.
Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Godwise.